Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Leo tunaangalia sifa na umuhimu wa Yona. Yona ni mumewe Sara na wakiwa na Sara wana watoto watatu, wana Neema, Azna na Salome. Kwa hivyo Yona ni babake Neema, Azna na Salome. Umuhimu wa Yona. Yona anatumiwa na mwandishi kuonyesha madhara ya pombe katika jamii. Kwa mfano, tunaona anampiga mkewe Sara na kumuumiza sana baada ya kulewa. Kumbuka anampiga mkewe kwa kisingizio kwamba hajamzalia mtoto wa kiume wa kurithi mali yake. Yona anatumiwa kujenga mbinu ya kisegere nyuma, kwa sababu anaturudisha nyuma kutuelezea kuhusu maisha yake akiwa mwalimu. Anasema kuwa alikuwa anayafungia madaftari ya wanafunzi wikendi na kwenda kuyasahisha nyumbani. Pia kumbuka, pia anatuelezea jinsi ambavyo alikuwa anafika shuleni mapema na vile vile jinsi ambavyo alikuwa anawaadhibu wanafunzi. Yona ni kielelezo cha watu wanaofutwa kazi kutokana na kuitekeleza kazi yao, yaani kutokana na kule kuitelekeza kazi yao. Kwa mfano, tunaona anafutwa kazi ya ualimu kwa sababu ya ulevi wake wa kupindukia, pale ambapo ulevi huo unamsukuma na kukosa kuhudhuria shule kikaida. Anatumiwa kuijenga ploti ya tamthilia hii na anaijenga ploti kusimulia baadhi ya visa katika maisha yake. Anamsimulia Neema kuhusu babake Kalasinga. Anasema kuwa babu huyu wa Neema alikuwa Mwafrika wa kwanza kufanya kazi kwa Mhindi, na ni kutokana na bidii yake ambapo alipandishwa cheo hadi mwishowe akawa dereva wa Mhindi huyu. Na pia babu yake huyu Kalasinga alijifunza Kihindi. Yaani babu yake, kumbuka huyu ni babu ya Neema kwa sababu ni babake Yona. Tano, anatumiwa kuwajenga wahusika wengine kama vile tuseme Sara, Neema, Luka na Beni. Ni kupitia kwake ambapo tunafahamu Luka na sifa ya kuwa mtamaduni. Luka anasema kuwa zamani wazee walikuwa wanayala mavuno ya mwanzo kutoka shambani pamoja na kuyabariki mavuno hayo. Yona anatumiwa kuonyesha kuwa baadhi ya watu hugundua makosa waliofanya baadaye maishani, hasa baada ya kupigwa na maisha. Sara anapotoka hospitalini jijini akiwa na Neema, ndipo mwanamume huyu anapogundua kwa hakika alifanya makosa kwa kumdhulumu mkewe, jambo ambalo limemsababishia maradhi ya moyo. Pia Yona ni kielelezo cha watu wanaotunzwa katika jamii kutokana na kazi yao nzuri. Anatunzwa na wazazi pamoja na serikali kutokana na wanafunzi wake kupita.
Kwa hivyo kumbuka kuwa wanafunzi hao walipita mitihani kutokana na ile bidii yake ya kusomesha. Ni kupitia kwake ambapo tunaona kuwa binadamu hukumbwa na mabadiliko mengi wanapoendelea na maisha yake. Kuna wakati mwanaume huyu alipokuwa kijana na akaendeleza mahubiri akiwa na vijana wenzake, akawa mwalimu, akaingilia ulevi, akafutwa kazi pia. Yona anatumiwa kuunganisha kizazi cha sasa na kile kinachoondoka. Vizazi hivyo ni muhimu sana katika maisha ya sasa na ya baadaye. Kwa mfano, ingawa ni vigumu sana kizazi cha sasa kuukumbatia utamaduni wa zamani, Yona anataka kuwaachia chembe chembe za utamaduni huu. Tafadhali jipatie nakala ya mwongozo wa mapambazuko ya machweo. Unaweza kupiga simu katika ile nambari utatumiwa bila malipo yoyote katika sehemu yote nchini Kenya. Tafadhali niandikie maoni pale chini na uniambie video ambayo unataka nishughulikie kesho. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.